This is the Kyaimu Hill. Unapoona pale watoto ndio wale wanajienjoy wa shule hii inaitwa SCK Joan Chase High School. Na pia kama Kimutwa tumefika, tunataka sasa kutembea to take the challenge. Yes. Hapa katikati sasa. Mwalimu, unasema aje?
Mimi niko sawa hata ukisema hapa katikati.
Mwalimu ako sawa hata ukisema hapa katikati.
Hapo sawa.
Kabisa, we wajamaa, hapa katikati tupatane juu.
Hapa katikati na wewe. Tupatane juu eh?
Tupatane juu. Hey. Hey. Hapa katikati. We huku kando ni ya primary bana. High school ni hapa katikati.
Pale pale na
Kimutwa ndio hao sasa. Kimutwa ndio hao.
Mbuka akikoti.
So Dorcas utapanda?
Wewe tawata naenda kwenda.
All right. So haya, timu yote ndio hiyo imeenda for the challenge. Isasila.
Wewe tu baba mara itu choka.
Yenda interview. Mpaka mwisho.
So these are the last lots. Wameamua kuingia wapande the kamlima to take the challenge, na wameamua wanapitia ile katikati ambayo ni ile kali kabisa. Ndio hiyo sasa. Hii ya huku kando ni ya watoto. Acha watoto wapitie hii. Ama watoto mnasema aje? Au mshapita? Ah, that's good. Dere, niulize. Aje ngalewa ndio wabinga neta.
Lewi. Lewi. Nibinge kibile. Enda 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 kani.
So it's a really tough one. Unaweza ona pale the primary school ili tumepata hapa wameamua kupita this round, waende round. But Kimutwa secondary students wameamua wataipanda head on, head on, head on. Lakini kuna wale naona wamesema hiyo challenge hawataweza, wameamua kwenda round. So hiyo ndio njia ya kwenda round. They climb, they climb all the way to the top. Climb all the way to the top. They climb all the way to the top. And as you can see, this is ni murram kabisa. The ground is slippery. The ground is very slippery. So we are in the thick, dark, in the ndani, sako ndani kabisa. Buses tumeacha pale. So this is Kyaimu Hill. Everything is black here. And we have come for this excursion as the Wildlife Club, Kimutwa School. Oh yes. Haya, haya ndio hao sasa. Ndio hao wamepanda. Kuna wale wamechukua challenge hapo katikati. Wamepanda head on. Wamefika mpaka wanatembea kama ng'ombe bana pale, hakuna mchezo, hakuna mchezo. Naona Mr. Mutunga pale. Ah, Mr. Morris ndiye huyo. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Yes, people are taking the challenge. Kuna wale wameenda round. What a good thing, what a good excursion. Wow. This is Mr. Mayoli. Mr. Mayoli is here. Mr. Mayoli. Yes.
Where does these trees get the water from?
Ingine hata ni nature tu. I even actually don't understand how it goes. Lakini they are surviving. Inaonekana kuna kaunyevunyevu ama maji mahali. Kuna maji iko mahali.
Ni wawili.
Ni wawili tu wameamua kupitia hapa. Amepita huku round hii.
God, extremely tough. But you know what? We're not giving up. Harakisha. Izotoa. Mutunga. Where? Oh my God. We are going that far.
This is the kind of soil we have here. Yeah. And so this is the Kyaimu Hill. We are almost halfway. We have our three buses down there. Oh yes, down there. And then this is Tsavo, the Tsavo National Park. In the heart of Tsavo we have Kyaimu Hill, a very black hill. Ukiangalia ni totally black. So tumekuwa tukiipanda. It's very steep. I'm in the midst of it. I have Madam Ombwe here with me. The whole group imeshafika juu. Acha tupande pande so that we may join them. Kwa hivyo hii ndio mlima inaitwa Kyaimu Hill.
This is really Kyaimu.
Kyaimu cha huko cha mapepo.
Hey. Hi, chama people ya ukweli.
Mwalimu Nzulu ndiye huyu.
Very tired.
Karibu atoe ulimi. But amekaza. Hapa I tell you sio mchezo.
Yes, determination is key.
Au ukifikiria ni mchezo,
Hey. Eh? No giving up.
wewe kuja ujaribu.
No giving up.
Ukifikiria wewe uko hapo nyumbani ati hii ni mchezo, kuja ujaribu.
Hey, kuja ujaribu. Ujionee mambo.
Maana hiyo ndio safari. Unaona wengine Cynthia ndiye yule, Madam ndiye yule bado anakuja. Ni pole pole tu, lakini tutafika mwishowe. Pole pole. Naongojea. Madam ameamua ku cool the system. It's all good. It's all good. Thank you for viewing. So this is in the heart of Tsavo. This is the Kyaimu Hill. Ukiangalia kule the horizon ndio hiyo, barabara yenye tumekuja nayo ndio hiyo. Can look at the buses ndio hizo. All round, all round, all round, all round, all round, all round. This is Tsavo. I bet you the best thing you can do is be a domestic tourist. Come to Kyaimu Hill and experience what these guys are experiencing. Hata niko na my friends here. Yes, from Mutitu Victory Academy. Thank you. So we move to the top. Also, I have other domestic tourists here. Yes, who have come. Oh, yes. Yes. This is it. The top of Kyaimu Hill. This is Tsavo West National Park. Tsavo West National Park. Remember, this kind of hills, these black hills, zimetokana these lava ambayo zimetoka ikiwa acidic, just accumulating this does not spread, it does not spread abroad, but it forms this kind of hills. Yes. So my guys tayari wamefika. I'm going to join them and they'll tell me how their experience was. Oh, yes, guys, you just made it.
Wewe ulienda kwanza ukanyamaza upande kwanza.
Hey, hey.
Ukanyamaza kwanza upande.
Hey, kwanza nikanyamaza ndio nipande.
Wale ni wengine.
My goodness.
Yes, a new challenge.
Hey, that is a new challenge. Ukifika kwa horizon moja, mbele unapata bado. Na Nzulu ndiye huyu hapa. Hey, makofi kwa Nzulu. Makofi kwa Nzulu. Woo! How does it feel kupanda Kyaimu?
Ngumu lakini
Ni raha. It's good to be a domestic Man.
Exactly.
Exactly.
Exactly. Don't make the tourists in a challenge.
Yes. Yes.
Climbing what we call acidic volcano.
Acidic volcano.
Oh my God, it was the hardest thing.
Volcano.
Challenges.
Acidic volcano, according to the geographer here.
Geographer Mutunga here.
Yes, acidic one.
Yes.
Volcano.
Volcano. And here is the champion.
The magma has high viscosity.
Oh, it has?
High viscosity.
It has high viscosity. That's why it forms something like this mountain.
That's what. Yes, it's just like a cone.
Just like a cone. Now there are guys who have taken a second challenge. There is a second acidic volcanicity, volcano activity next. Na wale wa jamaa washafika huko tayari. Hello! Yeah, they are waving at us. You can see them across the valley, across the valley. Yo, yo, Kimutwa wapi? Juu, juu, juu zaidi.
Juu sana. Yeah.
So you can see it's a tourist destination. There are very many people here on top.
Oh, ni vile nataka kuangalia the serenity.
Very many people. Madam Wambua this time came on herself. Yes, exactly. Hakuna kusaidiwa hapa. Yes. They also have many kids. Have also come visiting, visiting, visiting. Yeah, it's who are feeling good out here.
Kwanza hawa wenye wako nyuma ni wasichana almost wote.
Yeah, and so I believe that you should also consider visiting Tsavo and ensure that you climb to the top of this hill.